So kuna kitu tunapata kwamba Yesu alikuwa anazungumzia ushirika utakao kuwekwa baada ya yeye kuwa amefanya nini? Amefufuka. Maana anasema naenda kuandaa mahali, naenda kuandaa mahali. Maanake alikuwa hajakufa bado, so ilikuwa atakufa. Kuandaa mahali itakuwa atakufa asikwe na kufuka, ili kwamba atuchukue sisi ama atutue mahali yeye alipo. Na tumeona kabisa maandiko yanasema Yesu mwenyewe anakiri na kusema kwamba yeye alikuwa wapi? Ndani ya Baba. Yesu anasema alikuwa ndani ya Baba na alikuwa ndani ya Baba na Baba akawa ndani yake. So acha turudi kwenye swali letu. Yesu alikuwa wapi? Turudi kwenye swali letu, Yesu alikuwa wapi? So tukisoma katika muktadha wenyewe utatujibu ya kwamba Yesu alikuwa ndani ya nani? Ya Baba. Tunaposoma katika context, katika muktadha, tunapata Yesu alikuwa wapi akizungumza? Ndani ya nani? Yesu alikuwa ndani ya Baba, alikuwa ndani ya Baba na Baba ndani yake. So katika ushirika na Baba, Yesu alikuwa katika ushirika na nani? Na Baba. Tusomee hiyo John chapter 14:3 tena.
Biblia inasema
Hiyo 14:3.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Sasa nataka tusome hivi. Nataka tusome hivi. Nataka tusome hivi. Basi hiyo mstari tu 14:3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi, ili
Nilipo mimi.
wacha nirudie kama kwa wale wanaandika. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, tatu usome hivyo. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Niwakaribishe kwangu. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi, ili nilipo mimi, andika alafu weka wapi in bracket. Ili nilipo mimi wapi in bracket. In bracket. Alafu andika hapo mbele katika ushirika na Baba. Katika ushirika na Baba. Acha nirudie. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi wapi? Wapi? Katika ushirika na Baba. Maanake ili nilipo mimi wapi? Ni katika ushirika na Baba. Nanyi muwepo. Andika hapo mbele sasa. Nanyi muwepo wapi? Alafu andika hapo mbele wapi? Katika huo ushirika. Andika katika huo ushirika na Baba. Si kama nimeacha mtu nianze nyuma kidogo. Mimi nikienda na kuandalia mahali nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi wapi? Katika ushirika na Baba. Nanyi muwepo wapi? Nanyi muwepo wapi? Maana hapa alituambia ili nilipo mimi nanyi muwepo wapi? Ndani. Maana yake tutakuwa wapi? Nanyi muwepo ni katika huo ushirika. Muwepo wapi? Ni katika huo ushirika na Baba. Yaani mimi ndani ya Baba, Yaani mimi ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Sika hapa nimeacha mtu. Nanyi muwepo wapi? Katika huo ushirika na Baba. Yaani mimi ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Mimi ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Umeandika vizuri? Nirudie confirm. Sawa. Maana hii ni kipengele cha ajabu, anyway, kina changamoto kubwa. Maana unajua tu hapa ndio dhana potofu na mafundisho potofu yamesaliwa kwamba Yesu alienda wapi? Kuandaa nini? Nyumbas. Nyumbas. Makao. Alienda kuandaa makao huko. Alafu siku moja atakuja atafanya nini? Atatukujia kutuchukua tupeleke wapi? Ndio wanaambiwa fanya kazi ya Yesu kwa bidii na matendo mema, upeane matiri ya kufanya nini? Kuikamilisha nyumba ambayo Baba ameenda kuiandaa. Na hapa Yesu anapozungumza haya makao ambayo Yesu anazungumza, wewe unaona anakuhusisha wewe uchangia mahali. Lakini mafundisho potofu yanatokea kwamba ama yanasaliwa kwamba ati matiri usipofanya matendo mema duniani ya kutumikia Mungu na kulitumikia kanisa. Maana unaambiwa hata ukipepa tu kiti inapatilika inakuwa ni material. Maanake sasa wanatuaminisha kwamba, alafu wanakuambia kama hufanyi matendo mema ama umtumikii Mungu, wewe utakosa nyumba. Alafu unaona mhubiri aliyofundisha haya mambo akasemaje? Baada ya kuhubiri kuna mwingine akaleta testimony. Wale wanapenda vitu vinaitwa testimony za kukufa kwenda kuzimu na mbinguni. Sasa na anakuja anasemaje? Ati Yesu akamwonyesha nyumba fulani. Hiyo nyumba alipoiangalia nyumba sijui ikaanguka pup. Akauliza kwa nini hiyo kaanguka? Akaambiwa mwenye hiyo nyumba ametenda dhambi duniani. Nyumba yake ikaanguka. So inamaanisha unapotenda dhambi nyumba inaanguka, unaanza fresh. So itakuja kuisha lini? Alafu akasemaje kuna nyumba zingine zilianzishwa kwa sababu sasa ufanyi, maana yeye alisema hivi, alikuwa yule Margaret Omure yule ambaye alikuja akakanusha akasema alisema uongo. Alisema hivi yeye alipokufa akaenda kuzimu akaonyeshwa mbinguni. Sasa alipoenda mbinguni nyumba yake sijui ilikuwa itaisha vizuri sijui nini. Akauliza sijui nini, alafu akaambiwa kwamba ati kabla hajaoleka alimtumikia Mungu sana kwa bidii. Lakini alipooleka kuna vile ambavyo akaacha kumtumikia Mungu, maanake nyumba material ikawa ipatikani. Sasa unaona hivyo ni vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu tu. Lakini vitu vinafundishwa mpaka tuna watu wanavishika na wanaviamini hivyo. Ndio sababu hili fundisho Yesu anataka tufundishe sana hii Yohana 14 tuielewe kabisa kiundani. Wakati wote ukisoma, maana I'm very sure wahubiri wengi wakisoma wanaona kwamba Yesu alienda mbinguni kutengeneza manyumba zetu. So kila mtu atakuwa na nyumba yake wapi? Mbinguni kule. Lakini tuendelee na maandiko tuone hicho ndio Yesu alikuwa anamaanisha kweli. So hebu sikia Yesu amesema hivi, nanyi anasema kwamba mimi ndani ya Baba, yani makao ya Yesu, nataka uelewe makao ya Yesu vile naenda. Anaposema naenda kuandaa makao, anasema hivi nyumbani mwa Baba yangu, hiyo namba 2, nimerudi hiyo 14:2. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Umesikia? Ninaenda kuwaandalia mahali. Na angalia mahali ambapo Yesu analeta mahali penyewe, topic yake inakuja hivi, penye anaenda kila anaenda kushughulikia katika kufa na kufufuka kwake. Statement yake inakuwa hivi ya kwamba maanake makao yake anayeenda kuyaandaa, makao yake anayoenda kuyaandaa, anasema yeye mwenyewe atakuwa ndani ya Baba, alafu ninyi baada ya Yesu kufufuka mtaqualify kukuwa ndani yake, ndani ya nani? Ya Kristo. Baba ndani ya nani? Mimi ndani ya Baba, Yesu ndani ya Baba, nanyi ndani ya yangu, Yesu Kristo. Anasema nini? Mimi ndani nini? Yaani Yesu ndani ya Baba, ninyi ndani ya Yesu na Yesu ndani yenu. Unaona makao ya Yesu vile inaenda. Maanake anaposema naenda kuandalia mahali, hakuwa anamaanisha ninaenda kuandaa sehemu, location. Hakuwa anamaanisha.
Fulani, naenda kubuild mchi ambao mtatoshea. Hapo anazungumzia mchi, alikuwa anazungumzia yeye ndani ya nani? Yeye ndani ya Baba, Baba ndani yake, mwamini ndani ya Yesu na Yesu ndani ya mwamini. Unaelewa makao ya Yesu? Maanake hazungumzii location, hazungumzii mahali kama mchi fulani ama kijiji fulani. Hapana, alikuwa hizo ilikuwa ni Luka za rohoni. Hizi ni Luka. Yohana amezungumza sana Luka za rohoni, zinahitaji sieleweke hivyo, sieleweke hivyo. So mwana ndani ya Baba, sisi ndani ya mwana na mwana ndani yetu, ndiyo uchumbe. Uchumbe ulioko katika hapa 14, John chapter 14 number 3 ni huu: mwana ndani ya Baba. Mwana ndani ya nani? Mwana ambaye ni Yesu. Nikizungumza mwana nazungumza Yesu Kristo. Mwana ndani ya Baba, sisi waamini, yaani watakaoamini katika ufufuo wa Kristo wakati ule alipokuwa anaongea, na leo hii sisi tunaamini katika ufufuo wake. Maanake sisi hebu sikia, mwana ndani ya Baba, sisi ndani ya mwana na mwana ndani yetu. Yaani inakaa kama inakanganya, sijui kama tunaielewa. Mwana ndani ya Baba, sisi ndani ya mwana, alafu mwana ndani yetu. Unaona huo ushirika vile huko, makao yanakuwa yamekamilika katika ufufuo wake. Ni kweli kwamba Yesu aliongea haya kabla ya msalaba. Kweli si kweli? Ilikuwa kabla ya msalaba. Na kabla ya msalaba Yesu pekee ndiye aliyekuwa katika ushirika na Baba. Si kuna mahali anasema ukiniona umeona nani? Umeona Baba. Kabla ya nini? Kabla ya msalaba, kabla ya kufa kwake, Yesu pekee yake ndiye aliyekuwa katika ushirika na nani? Baba. Sasa ili wengine wawe na huo ushirika, ili wengine wawe katika huo ushirika, ilibidi Yesu afe na kufufuka. Ili wengine wawe katika huo ushirika. Sijui kama unanipata. Kabla ya msalaba, kabla Yesu kufanya nini? Kufa msalabani. Yesu peke yake ndiye aliyekuwa pekee, aliyekuwa yeye na ushirika na nani? Anasema ukiniona umemwona Baba. Filipo, kwa nini unasema niwaonyeshe Baba? Nimekuwapo nanyi huu muda wote, msimjue. Maanake anasema mimi Baba, alafu anakuja anasema Baba yu ndani yangu na mimi nimo ndani ya Baba. Ukiniona umeona Baba, ukiona Baba umeona Mwana. Usianze kutafuta Baba kwingine. Ukimwona Yesu umeona Baba, na ukifanikiwa kumwona Baba umemwona Yesu. Unapomtazama Yesu unaona Baba, na unapomwona Baba unamwona Yesu. Unaelewa? Hiyo nini yetu, troll yetu yenye tumechora. Maanake ni roho moja, ni kitu kimoja. Ni kitu kimoja. Sasa Yesu anasemaje? Sasa ili wengine wawe katika wa ushirika, ilibidi yeye afanye nini? Afe na kufanya nini? Kufufuka, ili kutustahilisha, ili kutustahilisha sisi katika huo ushirika, yaani ili tufit katika huo ushirika. Hebu sikia, ilimbidi Yesu afe ili na sisi, ama ili atustahilishe tuwe katika huo ushirika ambao Yesu na Baba wako ndani. Haleluya! Ilibidi afe. Kuna mahali Yesu anasema hivi, chembe ya ngano inapoanguka kwenye mchanga lazima ifanye nini?
Lazima ife.
Ife. Isipokufa inabaki hali, lakini ikifa basi kuna mazao. Sasa ilimbidi Yesu afe katika mwili ili auishwe Ili afufuliwe akiwa si katika mwili wa kawaida, anafufuliwa akiwa katika utukufu. Anafufuliwa akiwa katika utukufu. Yesu wa Mariamu, kuna tofauti. Jumapili tutajifundisha hilo somo, mambo ya kusaliwa mara mbili kwa Yesu. Kuna Yesu katika tumbo la Mariamu na kuna Yesu katika tumbo la mauti. Haleluya. Yesu wa tumbo la Mariamu hakuwa na uwezo wa kuleta wana wengi wamfananie. Yesu katika tumbo la wafu ana uwezo wa kuleta wana wengi wanaomfanania ama wanaofanana na yeye. Yesu wa Mariamu alikuwa mwanadamu ambaye angekufa, ambaye angetenda dhambi, ambaye angejaribiwa, ambaye hakuwa na uwezo wa kuutoa uzima. Yesu akiwa kwenye mwili hakuwa na huo uwezo wa kutoa uzima. Ilimbidi akufe, asikwe, afufuke. Ndio sasa anaitwa Yesu wa kutoa uzima. Yesu wa Mariamu anaitwa Yesu mpakwa mafuta. Baada ya kutoka kusaliwa, baada ya Yesu kusaliwa kutoka katika tumbo la mauti, haitwi tena mpakwa mafuta, anaitwa mpaka mafuta. Si kama unaelewa? Yesu wa tumbo la Mariamu anasema Roho wa Mungu yu juu yangu. Amefanya nini? Amenipaka mafuta. Yesu wa Mariamu ni mpakwa mafuta. Yesu ambaye amesaliwa kutoka katika wafu haitwi tena mpakwa, anaitwa mpaka. Sasa yeye ndiye anapaka. Ana uwezo sasa ya kwamba hawezi tamani, hawezi tenda dhambi, hawezi kufa. Sasa ana uwezo wa kutoa uzima, ana uwezo wa kuzaa wana wengi na kuleta kwa Baba. Na hivyo ndivyo alivyo. Tutaona Jumapili yale hayo, Jumapili tutayatengeneza zaidi na tutayaona katika upana zaidi. So ilimbidi Yesu afe, afufuke ili atufanye sisi tu qualify kuingia katika ushirika wa Baba na nini na Mwana. Ndio maandiko inasema kwamba ukimwamini Yesu unakuwa umekufa pamoja naye. Unapomwamini Yesu maanake unaamini katika kifo chake, kusikwa kwake, kufufuka kwake. Maanake unakuwa kwamba wewe umekufa pamoja na Kristo, umesikwa pamoja na Kristo, umefufuka pamoja na Kristo, umetukuzwa pamoja na Kristo. Haleluya. Sasa unapoamini katika haya matukio unafanyika kuwa kama Kristo alivyo. Haleluya. Unakuwa kwamba umesaliwa sawasawa na vile Kristo alivyosaliwa kutoka katika tumbo la mauti. Tumbo la mauti. Ndio maana akawaambia, siku ile ninyi mtatambua. Soma verse 20. John chapter 14:20.
20 nasema siku ile ninyi
Hapo tu. Ndio sababu, ndio maana anawaambiaje? Siku ile ninyi mtatambua. Elewa, mara nyingi Yesu anapozungumzia siku ile, unaposoma kwa maandiko mara nyingi Yesu anazungumzia nini? Siku ile. Alizungumzia siku ya nini? Ya ufufuo wake. Anaposema siku ile, maana yake ni siku ya ufufuo wake. Siku ya ufufuo wa hebu ona. Wakati Petero anamtambua Yesu kuwa wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, Yesu alisemaje? Si damu na nini zimekufunulia, eh? Lakini ni Baba yangu ndiye amekufunulia. Yesu baada ya kutoka kwenye wafu, sio Yesu tena wa kawaida. Yesu baada ya kutoka kwenye wafu anaingia kwa nyumba wakati mmefunga mlango, anaingia tu. Yesu alipotoka kwa wafu anatembea na kina kileo yao wana hawamuelewi. Maandiko yanasema akawafungua akili zao wakaelewa na maandiko. Alikuwa na huo uwezo wa kukufungua akili mpaka unaona clear maandiko yalivyo. Na ni maandiko gani aliwafungua wakaelewa? Kutoka Genesis mpaka Malachi. Maana hatukuwa na hicho kitabu chenyewe. Hatukuwa na Mathayo, hatukuwa na Mark, hatukuwa na Luka, hatukuwa na Yohana. Na hata akina Warumi wasikuwa.
Maanake aliwafungua akili wakaelewa maandiko kutoka Genesis mpaka wapi? Malachi. Maana hayo maandiko ndio yalikuwa yamezungumza kumhusu Kristo atakavyokuja ama Mungu atakavyofanyika mwili duniani na afe na afufuke tena. So Yesu anapotoka kwenye ufufuko anakuwa si kama kawaida, si Yesu wa Mariamu. Mwamini hajachukua sura ya Yesu wa Mariamu ama Yesu wa Nazareti. Mwamini amechukua sura ya Yesu mfufuka, aliyefufuka. Huyo ndio sura yake tumeichukua. Tumeichukua sura yake. So anapozungumzia siku ile, anazungumzia kuhusu siku ya kufufuka kwake. Maana yake katika ufufuo wangu, yaani anamaanisha maana yake katika ufufuo wangu ninyi mtafanya nini? Mtakuwa na nafasi. Hebu soma hapa.
20 hapo.
Soma 20 alafu unielewe kile nitakusomea.
Inasema, siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Anazungumzia siku ya nini? Ya ufufuo wake. Maana yake katika ufufuo wangu wa Yesu, yaani anawaambia maana yake nini? Katika ufufuo wangu, anaposema siku ile, maana yake anamaanisha katika ufufuo wangu ninyi mtakuwa na nafasi katika huu ushirika. Alafu akataja ushirika wenyewe. Si ameutaja? Mimi ndani ya Baba, sijui nani ndani yangu, ninyi ndani yangu, nami ndani yenu. Katika siku ya ufufuo wake mtayatambua hayo, mtatambua, maanake mtakuwa na nafasi katika huo ushirika. Sisi ni zao la ufufuo wa Kristo Yesu. Haleluya. Tumesaliwa kutokana na ufufuko wa Kristo. Kristo anapofufuliwa, maandiko yanasema aliwaleta wana wengi. Yesu kabla hajakufa anaitwa mwana pekee wa Mungu. Lakini baada ya Yesu kufa akafufuka, anaitwa msaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi, ama msaliwa wa kwanza si kutoka kwenye wafu, kitu kama hicho. Yesu baada ya kufufuka haitwi mwana pekee wa Mungu. Alipotoka katika tumbo la Mariamu anaitwa mwana pekee wa nani? Wa Mungu. Lakini anapotoka katika tumbo la wafu anaitwa msaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Maanake sasa si yeye peke yake, amewaleta wana wengi, wana wengi wakasaliwa katika kufufuka kwa Kristo. Ndio unaona Yesu alipofufuka kuna watu hata walifufuka wakati ule wakaonekana katika Yerusalemu, mji wa Yerusalemu. Lakini hapa tunazungumzia uzao mpya. Sisi ndio sao, sisi ndio sao la ufufuko wa Kristo Yesu. Hivyo basi, kwa kupitia ufufuo wa Yesu sisi nasi tumeingizwa kwa kupitia ufufuko wa Kristo ama kufufuka kwake Kristo ama kwa kupitia ufufuo wake, nasi tumefanya nini? Sisi nasi tumeingizwa, tumepokelewa katika huo ushirika. Tumeingizwa, tumepokelewa katika huo ushirika kwa kupitia kufufuka kwake, kupitia ufufuo wa Yesu tumepokelewa, tumeingizwa katika ushirika wa Baba na Mwana. Hapo ndio wewe umeketi. Hebu sikia, yaani wewe umeketi katika ushirika wa Baba na Mwana. Watu wakikwambia mambo ya huduma namba, unafaa uambie kwamba mimi niko katika ushirika wa Baba na Mwana. Palipo Baba niko, palipo Mwana niko, tuko katika ushirika moja. We share one spirit. Maandiko yanasema aliyeungwa na Roho wanakuwa roho moja naye. Kilichosaliwa na Roho ni roho. Roho ya Baba ndiyo roho ya mwamini. Haleluya. Roho ya mwana ndiyo roho ya Baba. Roho ya mwana ndiyo roho ya Baba. Roho ya Baba ndiyo roho ya mwamini. We share one spirit. We share one spirit. So tumekuwa wanufaikaji wa huo ushirika. Tumekuwa wanufaikaji, tunanufaika katika ushirika wa Baba na Mwana. Umeshawahi jua kuna watu wengi ndio waingie katika ushirika na afisi ya serikali ya upresident, For example, Ikulu. Ikulu ndio State House? Yaani ndio uingie State House. Nielewe vizuri. Kuna watu wengi ndio waingie wapi? Unajua ukiingia State House maana yake sasa ukawa president ama vice president. Wacha nitumie president yuko na anahitaji vice president. Sasa ndio wewe utokee huku uende kuwa vice president, maana yake ukishakuwa vice president unakuwa katika ushirika na ikulu ya serikali, unakuwa mnufaikaji wa ushirika ule. Ndio unaona rais akiwa katika ikulu, utaona makamu yuko huko ndani, alafu wakiongea wanaongea kama watoto. Wewe hujawahi ona, tafuta vikilipu zingine Saulu akiwa State House, wakati wanakuanga wakiona TV wakiwa na Ruto. Yaani wanakuanga wamekaa hivi miguu, yaani wamekaa kama watoto tu. Yaani wanafurahikia ushirika. Haleluya. Alafu unaweza sema aje? Yaani Ruto mpaka alipenya mpaka akaenda kuwa na ushirika na rais. Sasa ni mnufaikaji wa ikulu. Kila ambacho ikulu inakula hata yeye, kila ikulu inapo, yaani kila ambacho kinasafiwa katika ikulu hata yeye anafanya nini? Unajua hata wewe kufika ikulu si rahisi. Sasa anasema hivi, kuna watu ndio wafika katika ikulu, lasi utakuta damu ilimwagika. Wewe hujawahi jua wakati wa siasa na kampeni watu wanamwaga damu. Watu wanauana ili wafanye nini? Waingia pale. Sasa hebu sikia, ilikarimu kifo cha Yesu ndio wewe upatane na Baba. Ilikarimu kifo cha nani? Cha Kristo. Kama Kristo hangekufa, hakuna siku ungemuona Baba. Wewe ungekuwa umepotea milele. Lakini njia pekee iliyokuwepo ni lazima mwana angekufa ndio tumuone Baba. Ndio sababu Mafarisayo walitafuta sana kumuua Yesu kabla ya kifo cha, kabla ya maandiko. Yaani sio maandiko imetafsiri kuhusu kifo cha Kristo na kufufuka kwake. Maandiko kutoka Genesis mpaka Malachi. Ukitafuta humu ndani utakuta walikuwa wametabiri. Na hao jamaa walikuwa wanafanya kung'ang'ana huyu jamaa asifike msalabani. Maana walijua njia pekee ya kuokoa wanadamu ni hiyo njia ya mtu kufa. Kuna wakati nilisoma kitabu cha Nikodemo. Kuna mtu mmoja alikuwa kuhani fulani, nafikiri alikuwa kuhani fulani, aliambia watu hivi, alitabiri kulingana vile wanasema kwamba alitabiri kwamba lazima kuna mmoja Mwisraeli atakayekufa, lazima mmoja afe, ili sijui watu wafanye nini. Kuna kitu walizungumza kitu kama hicho, lazima mtu afe. So walikuwa wanajua ni lazima mtu atakufa. So ilibidi lazima Yesu angekufa ndio wokovu tuupate. Wokovu tulio nao umekarimu kifo cha nani? Cha Yesu. Mimi napo nashangaa vile watu wanacheza na wokovu ambao umekarimu uhai wa mtu, umekarimu damu ya mtu. Alafu wewe unasemaje? Ati ukisengenya umepoteza wokovu. My friend, akili iko wapi? Wokovu umekarimu kifo cha mtu, alafu unakuja unaingisha matendo kwa wokovu wa Mungu. Sio vitu zingine ni funny. Yaani akili nzuri unasemaje? Ati ukitanganya tu umepoteza wokovu. Unaenda jehanamu. Ati umeenda jehanamu kwa sababu ulitanganya. Ati unaenda jehanamu kwa sababu ulivaa miniskirt. Kweli? Kitu ambaye yaani Yesu alikuja akaondoa uhai wake. Akafa kwa sababu hati akufanye wewe ufange manguo marefu, akufanye wewe usisengenye, akufanye wewe usiibe, kusema tu kweli. Hicho ndio kilifanya Baba akarimu mwanawe. Baba kilichofanya ikarimu mwanawe, amtoe mwanawe, ilikuwa ni kwa sababu wewe upate uzima wa milele, upate haki kwa Mungu wako. Haleluya. Tuache kuchanganya wokovu na matendo. Matendo inafaa kwa ajili ya wanadamu. Wewe ukitaka kuvaa skati refu kwa ajili yetu sisi wanadamu. Ndio sababu Yesu akaleta tu mambo mawili: kuliamini jina lake na kupendana ninyi Kama nilivyowapenda. Nikikupenda sitakusengenya, nikikupenda sitakuibia, nikikupenda sitafanya nini? Sitakuchukia. Nikikupenda, yani upendo unakuwa umemaliza kila kitu. Upendo unakuwa umemaliza. Badala ya kuhubiria watu matendo, wahubiria upendo na imani. Tayari kama ameshaamini, manake kama ameamini tayari ameshaingia katika ushirika. Kila kinahitaji afundishwe mpaka akielewe, aelewe pendo la Mungu ndani yake. Huwezi ukapenda kama uelewi Mungu anakupenda wewe kiasi gani. Kwa sababu unaona Mungu anakuchukia, ndio sababu unachukia wengine. Ukishachua pendo ambalo Mungu analo kwako wewe, hakuna siku utachukia mtu. Utapenda kweli. Wewe si sengenya kwa sababu pendo limekukalia. Utatamanisha kitu cha mwingine wakati pendo limekukalia. Haleluya. Sasa badala ya kuanza kusumbua na watu, usiibe, usisengenye, usisini, usisherati, hubirini watu pendo la Kristo. Utaenda kusherati kama una upendo? Utaenda kwa mke mwingine kama unapenda wewe? Si utakaa tu chini jiuliza, na nitakuwa nafanyaje huyo mke, mume? Nachukua mke wake na mume wake atasikiaje? Nitakuwa namfanyia haki katika upendo kweli? Penda. Na hakuna vile utatambua pendo wakati ambapo hautambui ni namna gani Mungu anakupenda wewe. Mungu anakupenda kiasi kwamba hana shida na matendo ya wanadamu. Hakutoka mbinguni kuja kurekebisha watu matendo yao. Sheria ilikuwa imetosha kurekebisha matendo, ama sio hivyo? Sheria ikiwakataza, iliwakataza ikaweza? Haikuweza. Zaidi yote waliendelea kukosa uzima. Baba akacha akaleta kitu kipya, akaleta watu kuokolewa katika imani, waamini uzima, waamini haki ndani ya Kristo, wahesabiwe haki. Tuacha kuchanganya wokovu wa Yesu na matendo yako ya kishenzi. Kama umeosa matendo, wewe elewa uzima kama uko ndani mwako, kaa kwenye tarasa linalofundisha sahihi uelewe. Na hakuna watu humu duniani kama wahubiri hawatarekebisha kile wanachofundisha, wafundishe neema ya Kristo, wafundishe watu kumwelewa Mungu, waelewe ushirika huu unaoona tukifundisha kukaa ndani ya Baba na Baba ndani ya Mwana, Mwana huyu ndani mwako, waone kabisa hili pendo vile ambalo linafanya kazi. Hakuna siku watu watarekebisha matendo. Utakuwa unakuja kanisani unanionya, unanikemea, unanitishia, alafu nitakuwa nafanya nikikutime, nikiona unapitia huko na mimi nafanyia huko kisirisiri. Nikicha hapa nimekaa kama kufuli kwa mlango, nakaa hivi macho hivi na kuangalia tu hivi, watu msisengenye, niko hapo nimejaa masengenyo kweli. Kwani utajua kilicho moyoni mwangu wewe? Tuwape watu huru. Haleluya. Tuwape watu neema, tuwape watu huru wa Kristo, wauone uhuru wa Kristo, wasiishi katika matendo ya sheria. Nyaraka pia zimesema jambo juu ya ushirika huu. Nyaraka zimesema juu ya huu ushirika tulio nao kati ya Baba na Mwana na mwamini. Soma kitabu cha 1 Corinthians chapter 1:9. 1 Corinthians chapter 9, nini chapter 1:9. Soma usikie.
Wakorintho wa kwanza 1:9 inasema, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe, mwingie katika ushirika wa mwanawe, mwingie katika ushirika wa mwanawe, mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo.
Yeah. Mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Jameni, si wazi, si clear. Mungu ni mwaminifu. Mungu amejaa pendo. Alituita tuingie katika ushirika wa. Unapoingia ndani ya mwana unamkuta nani? Baba yuko. Unaunganika na Baba ndani ya mwana. Soma 1 John chapter 1:3. 1 John, waraka wa kwanza wa Yohana 1:3.
Waraka wa kwanza wa Yohana 1:3 inasema, hilo tuliloliona na kulisikia
Hilo tuliloliona na kulisikia.
twawahubiri na ninyi, Ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba
Yeah. Ushirika wetu ni pamoja
na pamoja na mwana wake
Ushirika wetu ni pamoja na Baba pamoja.
Yesu Kristo.
Baba, Mwana na mwamini wako katika ushirika mmoja. Wewe hebu nikuletee tu picha ya kawaida. Uchawahi fika mahali ukajiuliza kwana, yaani nani alifikaje katika hiyo meza? Tukiwa na harusi mahali kuna kuanga na high table. High table wakali wangu watu hivi hivi. Kweli si kweli? Ukiona mtu hivi hivi amefika hapo, wacha maybe ni adui yako. Unaonanga ni mtu ovyo ovyo ambaye hawezi, mtu ambaye amechukiwa, yani mtu ovyo ovyo. Alafu ukamkuta high table ameketi pale. Hata hii harusi ukai tena. Unaenda unaanza kusema alifikaje? Alifikaje? Leo hii kuna watu wanatamani kukutana na watu fulani lakini hawakutani. Kweli si kweli? Yaani unatamani kabisa nikakutana na mtu fulani, nitamwambia mambo, yaani naweza kumwambia mambo yaliyo katika moyo wangu, lakini haupatani na yeye. Kufikia Uhuru Kenyatta ni si rahisi, lakini kumfikia Yesu ni rahisi. Haleluya. Yaani ni kuamini tu. Kufikia rais hapa Kenya kuna masheria. Ukienda hata kwa keti kumewekwa ulinzi. Yesu anasema mimi ndiye mlango, mlango uko wazi. Mimi ndiye ile njia. Yaani mlango uko wazi. Yesu hana masharti. Yesu kwa sheria kuna masharti, kweli si kweli? Lazima utimize sheria ndio uingie. Na hapo Yesu naye anakuja anasemaje? Mimi ndiyo mlango, mimi ndiyo njia. Huwa anasemaje? John chapter 1 14:6 inasemaje? John chapter 14:6. Mimi ndimi njia.
Kweli na uzima.
Yaani hii njia haijafungwa, iko wazi. Hili lango liko wazi kabisa kwa yeyote aaminie. Alafu anasema mahali John chapter 3 chapter 3:16 anasema kwa maana jinsi Mungu akaupenda ulimwengu akamtoa mwanao wa pekee ili aminie, ili aminie, ili aminie. Maana ni yeyote aaminie. Hakuna sheria. Hajasema ili atakayetimiza viekezo fulani, ili aminie. Ni kuamini tu. Lango liko wazi. Ukiamini unaingia ndani ya hilo lango. Haleluya. Halifungwi, liko wazi kwa chia kila mwanadamu atakayeamini aingie ndani ya ile lango. Yaani halina masharti. Alafu ukishaingia hilo ndani ya hilo lango, humo ndani hakuna masharti, hakuna sheria. Ukishaingia unakaa huru. Unakaa huru. Unanufaika katika ule uzima ulio ndani ya humo ndani. Ukishaingia katika hilo lango, Yesu mwenyewe ndiye lango. Ukishamwamini umeingia. Sasa jaribu kumfikia Uhuru, wesi usaini hapa, sijui ulikuwa umeleta appointment. Mpaka hata wahubiri leo wanahitaji appointment ndio enda kuwaona. Kuna wahubiri wanahitaji, unaambiwa 1000 ama 2000 ndio umuone nani? Mchungaji. Na kwanza mpaka ubook appointment.
One on one.
One on one inaitwa one on one. Lakini Baba na Mwana, tukiamini tunaingia katika ushirika wa Baba na Mwana, tunaonana one on one. Haleluya.
Amina.
Tunakuwa kitu kimoja. Ushirika, heri niingia katika ushirika wa Baba na Mwana kuliko kukaa katika ushirika wa wanadamu ambao wamejaa unafiki. Ushirika wa Baba na Mwana ndio kila kitu. Hapo hakuna unafiki. Tunakuwa tuko kitu kimoja na Baba na Mwana. Tunakuwa lugha moja. Wanadamu wamejaa mambo ya ajabu, wana masharti ya ajabu. Ndio naona hata kwa makanisa mengi kitu kama hii yenye nimekanyakia, kipulpit hii pulpit tu kama hii, wamekiinua, wamekipa heshima, wamekipa utukufu. Unaambiwa kama umetenda sijui umetenda dhambi usikuje kupangusa, sijui mama akiwa kwa siku zake asije kupangusa, ukijua njia zako si nzuri usije. Wacha ujinga. Huu ni ujinga mtupu tu. Yaani ujinga maana yake kwamba ni kukosa kufahamu, ni kukosa kuelewa, alafu hutaki kufundishwa. Pulpit mbao, alafu zingine ni mawe na mchanga ikachanganywa na maji. Zikainuliwa zimefika huko. Zingine ni machuma. Alafu zimeinuliwa, unasikia hapo ni mahali patakatifu sana, panafaa patunzwe, panafaa paangaliwe. Alafu wanatafuta watu specific wa kupangusanga huko. Na aibu sana, Ati ndugu Matthew sasa ndio na dada huyu ndio wapangusange hapa. Alafu wengine wanaambiwa wanakaa nani njia zake sikonge nzuri hafai pale. Nani utuache huu mchezo, wacha upakusi. Hizi ni mbao tu zitapaki duniani. Ndani ya roho ndio kuna mata. Haleluya. Hizi ni mbao hizi. Na tumeinua hivi kwa sababu tu ya